Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Ndimi ndio Kibuya Kamina Mwandagasia.
Eh, naam.
Tupo Mwakilembe kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako si ni amani, amani kama mbinguni, na amani hiyo iko mbinguni peke yake. Basi maeneo mengine amani hiyo hakuna. Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Sawa sawa, tumeona mtaalamu Vladimir Putin ametoa hotuba karibia masaa 2. Tungehitaji tuyajue aliyoyaongea kwenye hotuba yake hasa ni nini, ni mambo gani ambayo yanatakiwa kuzingatiwa na ulimwengu.
Vladimir Putin amehutubia bunge, mabunge yote mawili ya Urusi.
Mhm.
Amehutubia wafanya biashara wa Urusi.
Eh.
Amehutubia watu wote, wanasayansi, jeshi la Urusi. Kahutubia karibia dunia nzima, imemsikia na imemuelewa vizuri sana. Asiyemuelewa basi atakutana nacho huko mbele ya safari. Maana huyu ni Vladimir Putin.
Mhm.
Kwa kauli ambayo amezungumza mwanamama yule anayefahamika kama Yulia, mke wa mpinzani mkubwa wa Vladimir Putin marehemu, namzungumzia Alexis ama Alexander Navalny, alizungumza maneno kidogo ambayo nadhani Umoja wa Ulaya wanatakiwa wazingatie.
Eh. Eh.
Baada ya kuzungumza mwanamama, siku moja baadaye Vladimir Putin naye pia akawa na mkutano mkubwa sana huko nchini Urusi, akihutubia dunia, akihutubia ulimwengu upate kufahamu misimamo yake, ambapo wengi Vladimir Putin ni kiongozi mwenye misimamo kwa sasa hivi, unaweza ukafananisha na viongozi wa nyuma sana, nyuma sana ambao walikuwa wakizungumza lazima redio zote zizimwe wamsikize yeye mwenyewe Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Eh.
Kauli ambayo amezungumza mwanamama yule alisema kwamba Vladimir Putin is the man of principle, is a man of moral and rules.
Mhm.
Ni mtu ambaye ni mtu wa misimamo, ana principle zake, ana taratibu zake, ana kanuni zake vile vile, na ni mtu pia ambaye yani moral, ukisikia morals unajua kwa baadhi ya walimu wanaofundisha wakisikia moral au mtu yote msome akisikia morals unahisi morals kama vile ni kitu fulani kizuri au tabia njema au maadili.
Mm. Mhm. Mm.
Morals sio maadili mema.
Mhm.
Morals ni maadili mema au mabaya. Yani lazima tuwatofautishe. Ukisikia morals, anasema Vladimir Putin is a man of morals, is a man of principle, is the man of rules. Sawa?
Mm.
Kama ni mtu fulani ambaye ana maadili yake yeye kama yeye. Ana taratibu zake yeye kama yeye. Ana kanuni zake yeye kama yeye. Si umeelewa? Yaani kwamba wewe njoo unavyojua wewe, lakini yeye tayari, yani yeye tayari ana misingi yake, tayari ana, yani hizo ndo principles, morals and rules.
Mhm.
Sawa? Kwa hiyo ukienda pale Urusi unakuta tayari kuna kanuni zipo.
Mm. Mm.
Kanuni zimeshawekwa na hizo kanuni huwezi zivunja, yani huwezi ongea chochote au fanya chochote kumshawishi Vladimir Putin aende nje na kanuni ambazo yeye anazo. Huyo ndio Vladimir Putin.
Mhm.
Morals and principle. Alizungumza na mama Yulia na akamalizia kusema kwamba wazungu wanatakiwa wafikirie mara mbili mbili, yaani wanatakiwa wafikiri zaidi ya Vladimir Putin.
Eh. Mhm.
Tulizungumza siku moja Mwakilembe tukasema kwamba Vladimir Putin yani yuko mbele ya nini?
Ya muda.
Yuko mbele ya muda, kwa maana anawaza mbele yao, yani yeye ni mbele mbele yao, nyuma mwiko. Huyo ndio Vladimir Putin, yuko mbele ya muda.
Na aliyoyahutubia ni yapi sasa?
Sasa tulikuwa naenda huko Mwakilembe, kumbe sijaenda huko bado.
Hujaenda bado, wewe uko na Yulia.
Basi Yulia akasema hivi, anawakumbusha wazungu, akasema hivi, Vladimir Putin is the blood monster.
Mm. Uh-huh.
Blood monster. Vladimir Putin is not a politician. Sio mwanasiasa.
Eh.
Sio mwanasiasa yule. Ni kweli kabisa, Vladimir Putin sio mwanasiasa. Jana amehutubia dunia, amewaambia Umoja wa Ulaya kwamba, ameambia dunia ya kwamba mtu yoyote atakayeweza kutishia maslahi ya Urusi, basi huyo mtu tunakuwa naye sambamba.
Mhm. Mhm. Yeah.
Amezungumza Vladimir Putin, amesema kwamba sasa hivi Vladimir Putin, Urusi inaenda vizuri, inafanya vizuri, na katika uongozi wake yeye atahakikisha Urusi inakuwa ni moja ya mataifa manne yenye nguvu kiuchumi duniani.
Okay.
Amezungumza Vladimir Putin. Amesifu jeshi la Urusi kwa kazi bora, kwa kazi njema walioifanya nchini Ukraine ya kuwanyoosha manyang'au, kuwamaliza manyang'au kwa nchi Ukraine. Amesema hakuna kipindi ambacho Urusi wamekuwa kitu kimoja kama kipindi hiki cha vita nchini Ukraine. Amewasifu Warusi, amesifu viongozi wa Urusi, amesifu jeshi la Urusi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya huko nchini Ukraine. Huyo ni Vladimir Putin, wa zamani wa KGB.
Mm. Mm.
Hakuishia hapo Mwakilembe.
Mhm.
Kwa amezungumza kwa kipindi cha masaa 2 na dakika 10.
Ndio.
Mara ya mwisho alizungumza hivyo mwaka 2008. Nadhani kipindi cha Urusi iko ina ugomvi na Georgia 2008.
Eh. Mm.
Amezungumza kipindi cha masaa 2 na dakika 7 mpaka 10. Amezungumza mengi sana. Lingine amesema kwamba sasa hivi Urusi
Mhm.
inakwenda kuwa taifa ambalo halitegemei tu rasilimali au malighafi.
Mm.
Hapana, inakwenda kwa taifa ambalo inategemea pia teknolojia. Yaani teknolojia ndio iwe uchumi wa Urusi utegemea pia teknolojia yake yenyewe na sio rasilimali ama malighafi.
Mm. Mhm. Okay.
Amesema wazungu ni waoga, ni watu wa propaganda, ni wapuuzi, ni washenzi. Urusi haina mpango wa kupeleka nyuklia angani, ni propaganda za magharibi. Huo mpango Urusi haina, nyie mapuuzi. Amezungumza yote hayo Vladimir Putin kwamba Urusi haina mpango wa kupeleka nyuklia hizo angani.
Mm.
Urusi Mwakilembe haina mpango wote ule mpaka sasa.
Mhm.
Hatujui anazungumza kweli au pengine ashapeleka. So mpaka sasa Urusi unajua ana madude yale ya kwenda angani ya kutosha, yaani kilomita 28,000, 30,000, 50,000 ya kutosha.
Mm. Eh.
Nakumbuka yeye ndio mtaalamu, ndio taifa la kwanza Urusi kwenda angani 967.
Aha.
956, 956. Mbona ndo baadaye 67 ilikuwa ni Apollo 11.
Eh.
Kwa hiyo mwalimu, hotuba imejaa mengi mazito, imejaa mengi magumu, lakini pia amewaonya Umoja wa Ulaya.
Mhm.
Amewaonya Umoja wa Ulaya wasije
Mhm.
wakaota ama wakathubutu kupeleka sawa vikosi vyao ndani ya Ukraine, kwa sababu watasababisha vita vya nyuklia.
Eh. Aha.
Amesema mkipeleka vikosi vyenu ndani ya Ukraine mtasababisha vita vya nyuklia. Kwa hiyo msije mkawa wapuuzi na mkawa wajinga mkapeleka vikosi pale Ukraine mtasababisha vita vya nyuklia. Mwakilembe huyo amezungumza Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB.
Mm. Mm.
Hakuishia hapo Mwakilembe, ana mengi ya kuzungumza moyoni.
Mhm.
Ameendelea kuhutubia, amesema kwamba lengo la Umoja wa Ulaya, lengo la wahuni wa Umoja wa Ulaya, matapeli wa Umoja wa Ulaya ni kwamba wanataka kuidhoofisha Urusi kijeshi na kiuchumi, lakini katika utawala wake yeye, katika uongozi wake yeye, hilo swala haliwezi kutokea kamwe.
Mm. Mhm. Mhm.
Amezungumza Vladimir Putin, jasusi huyu wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, ambaye mke wa Alexei Navalny amemfananisha kwamba Vladimir Putin is a blood monster.
Ah.
A blood monster. Sasa sijajua ni blood monster na maisha ya blood sucker, hatujui, lakini ni kauli ambayo na yule mwanamama Mwakilembe sijui kama kafika huko Urusi, nadhani bado yuko Ulaya, sababu kwa maneno ambayo amezungumza haya ni ngumu sana.
Na mbona taarifa zinasema gari la kubeba mwili wa Alexei Navalny limekosekana? Umezisikia?
Limekosekana. Sasa hata sasa unajua tena limekosekana. Magari yapo, lakini magari yapo Urusi, magari ya kubeba mwili wa marehemu yapo.
Eh. Mhm.
Magari ya kubeba mwili wa marehemu Urusi yapo. Ila gari ya kubeba mwili wa Navalny mwenyewe yule ndo alipo,
Eh, ila ndo lililokosekana.
ndio iliyokosekana. Anatakiwa azikwe, anatakiwa aende kwanza akaagwe kwenye kanisa ambao amekuwa akisali, baada hapo anatakiwa azikwe.
Mhm. Mm.
Lakini sidhani, nadhani Urusi waitaka wamzike kwa siri tu, ila kwa kuhofia labda maneno ya watu au vitu vingine.
Mm.
Sasa ndo chokochoko watamzika tu, lakini kwa figisu figisu. Juzi yenyewe mwanasheria wake naye aliyekuwa ndani akaambiwa amekiuka taratibu za kudai mwili wa marehemu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo na kwenda kuupokea mwili wa marehemu kule gerezani, kutoka hiyo gereza la Arctic Circle,
Mhm.
walienda watu wawili tu, mama yake na mwanasheria wake.
Yes, eh?
Mambo ni mengi Mwakilembe.
Yeah.
Vladimir Putin is a man of principle, the man of moral.
Eh.
Sasa kwenye moral hapo ndio kuna shida. Is a man of principle and moral. Sasa kwenye moral hapo ndio shida.
Aha.
Mwakilembe, unajua maana moral?
Aha.
Unajua maana ya moral Mwakilembe. Sasa inaanza kufundisha mambo darasani. Kwa hiyo mwalimu na Putin amewasifu pia, amesema uchumi wa Urusi mwaka jana umefanya vizuri sana.
Mm.
Umefanya vizuri sana mwaka jana. Aliwazidi, amesema tuliwazidi mpaka G7 kwa mwaka jana.
Eh.
Tuliwazidi mpaka mataifa ya G7 kwa mwaka jana. Ni hotuba ambayo amezungumza Vladimir Putin. Amezungumza mengi kwamba Urusi wawe makini, wasije wakarubuniwa, na waendelee kushikamana mshikamano huo huo. Urusi bado ina safari ndefu na ameahidi mengi. Mwakilembe, tarehe 15 kuna uchaguzi ndani ya Urusi
Mwaka na mwezi.
mwaka huu,
Mwezi huu.
mwezi huu.
Watatu. Okay.
Sasa kampeni hajaanza Vladimir Putin. Sasa tunafanya kampeni hajaanza.
Kwani vita vya Urusi na Ukraine si kampeni tosha hiyo?
Kampeni hazipo Mwakilembe. Au
Kwa nataka mumchague nani sasa?
haya mwalimu, mimi nikushukuru bwana.
Haya bwana, asante sana.
Haya.
Haya.
Haya.